Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Wanaume Katoliki, mapendo, Utoto Mtakatifu,
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Safi kwa Yesu, safi kwa Yesu, tumeupata, tudumishe haki na amani.
Milele amina. Baba Askofu Mkuu, hii inaonyesha kwamba makundi yote yapo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Mkuu, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa viongozi wa serikali mlioko hapa, waheshimiwa watawa, waheshimiwa wanaseminari, waheshimiwa viongozi wa walei, waheshimiwa viongozi wa WAWATA, WAWATA wenzangu, WAWATA chipukizi, natambua uwepo wa UWAKA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu na walei wote. Wanahabari pia nawaona. Tumsifu Yesu Kristo. Itifaki imezingatiwa. Kwetu WAWATA leo ni siku ya furaha sana, ni siku ya kipekee, ni siku ambayo huwa tunafanya misa ya shukrani. Tunashukuru sana Baba Askofu Mkuu kuunganisha tukio letu la misa ya shukrani pamoja na kutabaruku kanisa hili. Hii kwetu imekuwa ni siku ya kipekee mno na tutaikumbuka daima. Kwa kawaida misa hii ya shukrani huwa tunaifanya St. Joseph, lakini kwa kupata fursa hii kufanya misa hii katika eneo hili na baraka hii ya mvua, kweli WAWATA leo tumeng'ara. Asante sana Baba Askofu. Katika siku kama ya leo huwa tuna vitu viwili tu tunavyovifanya. Kwanza ni kushukuru kwa baraka ambazo tumejaliwa katika mwaka uliopita, kwa maana tunatoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka na mafanikio yote ya mwaka 2023, na pia kuomba baraka kwa mwaka 2024. Lakini katika kutoa shukrani hizo huwa tuna matoleo ambayo tunatoa. Kwa mwaka huu tunashukuru sana Baba Askofu Mkuu kwamba umeridhia matoleo hayo yaende sehemu mbili. Kwanza tutapeleka Muhimbili hospitali, na ya pili kipekee umetupa fursa ya kukarabati kigango cha Kifuru. WAWATA Kifuru ndio kituo kifuatacho. Tumsifu Yesu Kristo. WAWATA huwa tunatembeleana. Kwa hiyo tulikwenda kutembea parokia ya Ikwiriri, tukaenda kufika kigango cha Kifuru. Baba paroko wa Ikwiriri akasema, naomba mnisaidie kukarabati kigango hiki. Lakini baada ya kukiangalia na kiasi cha fedha alichosema, kwa sababu baba paroko kiasi cha fedha alichosema hakizidi milioni 12. Lakini tukiangalia hali ya kigango chenyewe tukaona ukarabati wake hautakuwa ule wa kiwango cha kiwawata WAWATA. Kwa hiyo baba paroko wa Ikwiriri tutakukarabatia kwa kiwango cha kiwawata ambacho ni kiwango cha juu. Tumsifu Yesu Kristo. Na tumefanya michango tayari, kiasi alichoomba tumekishapitiliza, na siwezi kukitaja hapa kwa sababu bado parokia nyingi zinachanga, zinamalizia, na tumeweka mwisho kuchanga ni Ijumaa. Kwa hiyo baba, nitakuja kukuona Ijumaa nikiwa na orodha ya parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kiasi ambacho wamechanga, na hapo tutakuwa tumepata kiasi kamili ambacho kinakwenda kukarabati Kifuru. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Askofu Mkuu, wanasema kushukuru ni kuomba, lakini WAWATA hapa sisi tumepokea baraka na umetuambia kwamba tuzidishiwe mara 100. Kwa hiyo baba ametushukuru, hakutuomba, na ametupa baraka tuzidishiwe mara 100. Sasa fikiria, umepata mara 100 za Visiga, unakwenda kupata mara 100 za Kifuru. Ndio tunarudi kwa baba aliposema tutabarikiwa mpaka tushangae. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wenzangu, kwa upendo wa Kristo tunakwenda kushangaa kwa baraka tele. Asante sana.